Twende wapi na watoto wangu? Ui, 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 ui. Naomba msaada Mama Samia. Naomba msaada. Tusaidie, tunafukuzwa kama mambwa. Tunaonewa, tujaokota vitu. Tunaomba msaada, serikali tusaidie. Mama Samia, popote ulipo, sikia hii
Twende, twende, twende. Hawa watoto mimi sina kupeleka. Nisaidie, nisaidieni, naomba nisaidieni, naomba msaada, naomba msaada, naombeni msaada wenu, naomba msaada. Sina baba hapa, sina mama, sina nini, sina nini, nimebaki tu mimi. Oh. Oh, naombeni msaada. Oh, ui. Naomba msaada, naomba msaada we.
Jina langu ni Tumaini Loseriani Lukumai. Mwenyekiti ni jambazi. Ameshauza maeneo matano ya kwangu. Eneo lililobaki nikamwambia lililobaki ni la familia yangu. Akaja akamwambia mume wangu nifukuze. Nililala nje siku tano. Nililala nje siku tano, nilikuwa nalala kwenye hori la ng'ombe. Nasubiri tu mume wangu amefunga, nalala ndani. Nalala kwenye hori la ng'ombe. Anaenda anamlisha mume wangu pombe, akishamlisha mume wangu pombe, mume wangu anakuja anatoa vurugu. Akauza eneo la watoto wangu. Wameenda kunywa, akaenda na huyu mume wangu ameenda kunywa pombe, mume wangu akawa lali nyumbani, akamaliza hela ya sehemu aliyouza. Alipomaliza mwenyekiti huyo huyo, ilikuwa tarehe 20, tarehe 9 mwezi wa pili, amekaa pale darajani anapiga simu, ng'ombe wangu akaja akachukuliwa, akampelekea mwenyekiti. Mwenyekiti akamuuza ng'ombe wangu 400,000. Wakati ameuza ng'ombe 400,000, ameenda kauza naye ni dalali, akaenda akala 200,000 kwenye yule ng'ombe. Watoto wangu wanateseka. Leo kijana wangu wa kwanza hayuko kwa ajili ya mwenyekiti nyumbani, amefukuzwa na baba yake. Mwenyekiti amekuwa majeraha kwangu, akaniambia kwani mwanamke atanifanya nini? Sina la kumfanya. Anamwambia mume wangu mfukuze huyu, maana ananinyima nikifanya shughuli kwenye nyumba. Akatamka kwamba nitakuuzia na nyumba unayoishi. Mwenyekiti huyo, mwenyekiti amenijeruhi sana. Anaitwa Lucas Megiliana, akajambazi, mwizi. Mwizi. Ni mwizi. Sasa nikaamka mwenyewe mheshimiwa, nikafika mpaka kwa afisa tarafa. Afisa tarafa amenipa msaada. Afisa tarafa aliponipa msaada akaniwekea wanasheria. Kabla sijafika kwa afisa tarafa, nikaenda baraza la ardhi kata. Mwenyekiti pale baraza la ardhi kata ni jambazi, anaenda anapeana hongo ili mimi nisisikilizwe. Nikaamka nikafika ofisi ya afisa tarafa Naboishu. Nilipofika nikaongea na afisa tarafa. Afisa tarafa akaniambia mama usiogope. Nikaja nyumbani, afisa tarafa akaniambia mama usiogope, akanipigia simu akaniambia mama, kuna mwanasheria nitakayekupa akusaidie. Afisa tarafa kule amenisaidia, amenipa mwanasheria. Hiyo kesi inatakiwa iende mahakama ya mwanzo. Nikarudi baraza, nikaenda paka Njiro kwa wale wanasheria wa serikali. Nilipofika pale, wanasheria wakanisikiliza, walinipokea wakanisikiliza, wakaniambia mama, nenda chukua fomu namba 3 ya kufungulia kesi. Nakuja baraza la ardhi kata, yule mwenyekiti wa baraza la ardhi kata akawa ananipiga chenga, ananiambia mama, nahitaji 30,000 ya kukuandikia fomu namba 3. Nikamwambia mheshimiwa, sina hata shilingi. Kama huwezi kunisaidia naomba unipe makaratasi yangu nirudishe. Ndio baadaye afisa tarafa akampigia akamwambia naomba umwandikie huyo mama haraka sana fomu. Kumbe mwenyekiti ananizunguka ananizunguka. Mwenyekiti anaenda anamwambia msimpe huyo mama haki. Na sehemu alilouza mwenyekiti, huwezi amini nimeshaweka title za serikali. Anakujaje kuzalilisha serikali yangu? Maana nimeshaweka mimi title tuliweka na watoto wangu. Anawapigia wale walioniwekea title za serikali. Kwa nini mmemwekea yule mama hizo beacon za serikali? Wakamwambia hilo ni eneo la familia. Wakamwambia msingemwekea. Kwa hiyo waheshimiwa, kesi yangu bado haijaenda mahakamani, lakini iko tayari kwenda mahakamani. Nimesema tu nitoe kero zangu, maana ameshanijeruhi mwenyekiti sana. Mimi nilishalala nje sana kwa ajili ya mwenyekiti. Nilishapigwa sana kwa ajili ya mwenyekiti. Nilishapigwa. Mheshimiwa, nilishapigwa sana.
Watoto wangu wamefukuzwa nyumbani kwa ajili ya mwenyekiti. Mimi kuna siku mwenyekiti nilifukuzwa, nilikuwa nasonga ugali, tulilala njaa. Naomba nimsaidie Mama Samia mahali popote ulipo duniani, naomba usikie kilio cha watu wa Saitabau. Naomba usikie kilio cha watu wa Saitabau. Hatuna kiongozi, hatuna kiongozi, hatuna kiongozi, hatuna kiongozi. Mwenyekiti Lucas Magiliana amekuwa jambazi sugu, amekuwa jambazi, amekuwa jambazi. Nyie msicheke, amekuwa jambazi, amejeruhi familia.
Hao wakaenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya. Mkuu ndo huyu mwenyekiti akawa amekamatwa. Alivyokamatwa akapelekwa polisi. Baada ya kupelekwa polisi akaenda kuzaminiwa. Kwenda kuzaminiwa ndo hili tena linaanza. Wanakuja kuwadhulumu watu kwa kubomoa nyumba zao wakati kesi iko kwa mkuu wa wilaya. Jamani, kwa mkuu wa mkoa. Jamani, tunamuomba Mama Samia na mkuu na Makonda kama analiona hili, wamama wa watu hawana pa kwenda. Kuna mama wa watu huko ni mjamzito, hali yake sasa hivi ni mbaya, hawana pa kwenda. Nyumba ina zaidi ya miaka 10, nyumba zimebomolewa. Hebu atuchukulie hatua, na huyu mwenyekiti naye achukuliwe hatua huko alipo. Kwanza ni tapeli, sio mwenyekiti tena, ameshadhulumu watu. Huyo baba ni tapeli, tena kwa herufi kubwa ni tapeli, kwa sababu kwanza avuliwe cheo, ameshawekwa ndani. Hatunaga vigezo vya kumweka mtu, hakunaga mtu mwenye uongozi ameshachafua cheti chake cha uongozi. Hatumtaki tena jamani, tunasema hatumtaki tena.